Number two. Now this I'm speaking English. Point number two, Mr. Speaker. Wamesema ya kwamba ati Raila Odinga ameingia, Ruto ameingia ODM ama Raila Odinga ndiye ameingia UDA. Mjue kwanza mnaongelea kuhusu nani? Mnajua ni nani mnaongelelea. Raila Odinga ni mtu mwingine tofauti. Wewe unaweza fikiria mambo yako na yeye ako na plani huko ndani. Saa hii unaona vita iko huko kwa UDA. Malala nyumbani. Gachagua pia anataka kwenda nyumbani. Unajua Raila Odinga wakati aliingia kwa Moi, Moi iliisha. Ilikuwa inaitwa KANU ama nini?
KANU.
KANU iliisha. Mnaweza fikiria ati Raila ameenda kwa UDA. Kumbe UDA ndio chama inaisha kabisa. Hiyo mahali Raila Odinga ameweka makucha. Raila Odinga ni chui. Inagwara ni anatoa ngozi yote kwa yote. UDA inaenda kulala salama. Mwingine anasema oh, ati upinzani haiko, ati oh, tumewekwa kwa ona wamama wale hawakufanya biashara wakiwa wasichana wanasumbua watu ya karanga. Mr. Speaker, mwingine anasema ati oh, upinzani haiko, mara oh, upinzani imewekwa kwa mfuko. Mimi kama Nuru Okanga, unajua saa zingine ukiongea kwa hii media kuwa mtu uko na akili. Wacha tu kuongea tu unaongea tu unaropoka. Unafurahisha watu na hakuna kitu ya maana unaongea. Nonsense. None and void. Hizo takataka zote. Mimi kama Nuru Okanga nasemanga hapa kila siku. Mimi Mr. Speaker, jana juzi na jana ati niliongea kwa Kindiki, ati sasa watu wanasema oh, nimewekwa kwa mfuko na serikali. Sasa Kindiki ametoa 900,000 nikoso kumpigia asante. Ati nikisema asante nimewekwa kwa you are stupid and you are not thinking.
Yes, Kizungu. Kizungu.
900, Mr. Speaker, ningetoa wapi? 900. Hiyo ni milioni. Imekosa 100,000 ingie milioni. Ningetoa wapi? Nikosa kuambia Kindiki. Kwanza sasa wacha niambie Kindiki nataka kukusalimia one on one.
Hakuna vibaya.
Waone photo kwa mtandao.
Hajaona mbaya.
Mimi niliongea kwa sababu Kindiki alinisaidia. Mtoto wangu alikuwa Kenyatta, hata hii bunge alikuwa anapanga mchango. Na Kindiki akakam out, akatoa 900,000. Sikupewa kwa mfuko, mtoto ako kwa nyumba. Makosa yangu iko wapi?
Hakuna makosa.
Hakuna mtu ameniweka kwa mfuko mimi. Na kama mahali kuna chakula mimi nitaenda nichukue na nikae upinzani. Yeah. Kwanza hapo upinzani ndio pesa iko. Wale acha wale wakinomosho wanasema wako kwa serikali, njaa itawauma. Hapa ndio mimi naongea, naitwa kuja, unataka aje? Niko na watu wangu wanataka chakula. Shika hii peleka. Hapa upinzani, mimi niko upinzani. Mimi hakuna mtu anameniweka kwa mfuko. Kama Oscar Sudi ataniita anipatie 5M, nimkataze arudishe hiyo pesa, na nataka pesa. Na nataka kampeni kule kwa Rera Ward. Tachukua pesa. Na niambie Oscar Sudi, thank you very much. God bless you. Tuonane.
Ni rais mwenyewe.
Lazima tutumie akili bwana. Hata Raila Odinga is very richest in this Kenya. It is very richest.
He's very richest.
In this country. Very richest. Number one. Raila Odinga is very richest. Sasa amefanya handshake mara ngapi? Mimi Nuru Okanga nikisalimia Kindiki, nisalimie Sudi, nisalimie Ruto, makosa yangu iko wapi?
Hakuna makosa.
Makosa yangu iko wapi?
Hakuna.
Wewe fanya mambo yako ya siasa. Nikimalizia Mr. Speaker, thank you very much. So, mimi nasema hivi Mr. Speaker, mimi kuongea mambo ya Kindiki si kuongea kwa sababu amenipea pesa nikaweka kwa mfuko. Niliongea kwa sababu Kindiki alitoa mtoto wangu kwa hospitali. Na asante ni kitu ya maana. Shida haziishangi. Mimi siko kwa serikali. Hata mmoja alisema nitangaze ati niingie ama warudishe mtoto Kenyatta. Warudishe Kenyatta. Mimi niko upinzani. Yeye anatangaza. So Mr. Speaker, nikimalizia kabisa, huyu jamaa huyu anaitwa huyu mwenye amewekwa wa polisi, Douglas Kanja. Mada mimi ndio nimeleta nikauliza Douglas Kanja, Anaweza perform kama Koome. Mr. Speaker, ukiangalia maandamano ambayo